Vijana oye! Baba alisema Wakamba ni waaminifu, wakisema watakupea, watakupea.
Hapa Sifuna alinasa Joho. Mentioning Wakamba in an ODM meeting, considering that we have Kalonzo Musyoka's presidential ambitions on the table going to 2027. Hapo naye Sifuna alipata Joho off guard. Anyway, what do you think? Kumekuwa na meeting ya ODM leo. Anybody was in the leadership but still in the acting capacity. They were confirmed today, starting with Honorable Gladys Wanga. Have a look.
The newly minted national chairperson, the Honorable Gladys Wanga, to say something briefly, and then we go to the deputy party leaders. Karibu sana, chair.
Thank you. Sema congratulations.
Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana
Before we listen to Gladys Wanga, just a reminder, leo Sifuna sijui karibu azimiwe mic kama ilikuwa aje. I want to remind you guys to subscribe.
Of national chairperson of the party. This being the first time that a woman actually holds this high office of national chairperson of the party, an honor that I do not take for granted. I'd like to remember our departed party leader for having steered this party to the level that it is today.
Gladys Wanga is officially the national chairperson of the ODM party. Na Wanga ashasema yeye ni mtu wa two term to President William Ruto. So going forward, expect some wrangles in the top leadership of the ODM party and the central committee. Sifuna, Orengo wana pull this side with support of Winnie Odinga, Ruth Odinga. Chair is still Oburu Odinga bado ako hapo katikati. Yeye ana control. But Gladys Wanga, all the experts kina Joho, Mbadi, Oparanya, Wandayi wote wako two term. Kila mtu mwingine mwenye alikuwa around baba kina Junet Mohamed, all of them au wako two term for William Ruto in the year 2027. But I can tell you Edwin Sifuna's speech today meant everything to the ODM party. Orengo was also very very strict na aliweza kusema vitu kadhaa which really are going to settle well with anybody who thought about Raila Amolo Odinga's legacy. Unajua watu wanaongea story mingi, but the legacy is very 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 important. Baba ameacha chama ya ODM. Chama ya ODM imekuwa ni chama ya wananchi. Sifuna amesema chama ya ODM ni ya wananchi na bado iko kwa wananchi. Na si eti baba alikuwa kwa maandamano kwa ubaya. Kwa hiyo maandamano karibu pia apigwe risasi hapo, na hawajasahau Sifuna is a guy to watch. Have a look.
ODM is not for sale. ODM is not for. ODM is not for.
Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction.
Winnie said something very good, which Sifuna repeated. ODM is a party of the people. ODM is the party of the people. We the people.
We the people! We the people! We are prepared to go back to the streets. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the streets. Serikali gani? Serikali gani iliua Ojwang? Serikali gani iliua Ojwang? Ni serikali ya ODM ama ni ya UDA? When Raila Amolo Odinga agreed to form a government together, it was constitutionalized. Iliwekwa kwa sheria. Hapana MOU. MOU is not as good as a marriage certificate. MOU is not a legal document, is not enforceable, is not registrable under the Political Parties Act. Alas Sifuna, alas Babu Owino.
Baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kuuawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka.